Habari za wakati huu, natumai hamjambo. Hii ni Azam News. Karibuni katika taarifa yetu ya habari mkiwa nami Charles Hillary. Tuanze kwa muktasari.
Kwa hiyo kimsingi tumebaini kwamba haya mauaji yamefanyika kule Msumbiji.
IGP Sirro kukutana na polisi Msumbiji kujadili mauaji ya Watanzania 9.
Nimemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kilichokuwa kinashikiliwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa tiketi ya Chadema kipo wazi.
Waziri Mkuu Majaliwa ahirisha bunge huku Spika Ndugai akitengua ubunge wa Tundu Lissu. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema atakutana na mkuu wa jeshi la polisi nchini Msumbiji kujadili suala la kuuawa kwa Watanzania 9 wakazi wa kijiji cha Kiamba Mtwara waliokuwa wakifanya shughuli zao za kilimo katika kijiji cha Mtole kilichopo Msumbiji. Taarifa za awali zinaeleza Watanzania hao wameuawa na kuchomewa nyumba zao baada ya kuvamiwa na kupigwa risasi na watu wanaodaiwa kujitambulisha ni maafisa usalama nchini Msumbiji.
Nikaona nije nione. Kwa hiyo kimsingi tumebaini kwamba haya mauaji yamefanyika kule Msumbiji na wananchi wetu walikwenda kujitafutia riziki, walikwenda kulima mpunga kwenye hayo makambi ambayo nafikiri wamezoea kila wakati wanakwenda kufanya kilimo chao. Kwa hiyo tarehe 26 ndio walivamiwa na wakapigwa risasi na hao wahalifu ambao wanasemekana walikuwa na silaha. Kwa hiyo kimsingi baada ya kupata hiyo taarifa nikaona nije nione, niwasalimie, nisalimie familia ambao wamepoteza wapendwa wetu, lakini pia nione hao majeruhi, lakini ikiwezekana niende kuona eneo ambalo tukio hili limetokea, ambalo pamoja na kwamba ni Msumbiji, lakini mawasiliano na IGP wa kule, tukutane kesho tuweze kuona maeneo yale ambayo tukio limetokea. Na siku zote wanasema ukiona jirani yako ana matatizo, hujua matatizo usipokuwa makini atakuja kwako pia. Kwa hiyo kimsingi nimekuja kwa ajili ya hilo na kuona timu zetu zinazofanya operation kwenye mkoa huu wa Mtwara na mikoa mingine inayozunguka Mtwara, kiutendaji wana mapungufu gani, wanahitaji msaada gani, ili kuhakikisha kwamba Mtwara na mikoa mingine inayozunguka Mtwara inakuwa shwari. Sasa hili tukio lilotokea nafikiri linaonyesha hali halisi ya kule Mozambiki, ya kule Msumbiji. Kwa hiyo hii itafanya Watanzania wetu waelewe kwa muda huu hawana sababu ya kwenda kufanya shughuli zozote kule Msumbiji kwa sababu ni eneo hatari.
Ni IGP Simon Sirro, mkuu wa jeshi la polisi nchini. Mapema leo mwandishi wetu John Kasembe alifika kwenye kijiji hicho cha Kiamba na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Azam News ilishuhudia baadhi ya miili hiyo ya raia wa Tanzania ikipokelewa huku wakazi walionusurika na tukio hilo kurudi.
Na hapa nimeweza kuongea na wananchi wa kijiji hiki, wanaelezea hali ya kutokea kwa tukio hilo.
Sasa tukio leo lilivyofanyika mpaka wamekuja wale kwa yale mavazi waliovaa, tunashangaa kwa ile juzi wavokaja wakatusaidia wale 17 ilikuwa na wanajeshi, na leo nashangaa wamekuja kuleta vumashi ikiwa na mavazi ya kijeshi kama yale ya siku ile. Bado pale wanatushangaza sana.
Wanapokuja hapa, mmoja huyu ndo anaitisha sasa, jamani, njoeni tuweke hapa mkutano, sogeni hapa. Sisi tukajifanya kusogea, afu wengine wanachoma moto nyuma pale. Sasa hivi sasa tunasogea sasa, ndio wanasema kwani nyinyi hamjui vita? Hebu kimbieni huko.
Wakati taratibu za mazishi zinaendelea baada ya miili hiyo kutambuliwa na ndugu zao, viongozi wa serikali wa kijiji wanaeleza kwa kina tukio hilo.
Nilipofika eneo la tukio, kwa kweli nimekuta maiti zimerundikwa rundikwa vibaya. Nilipoziangalia zile maiti nikaziona zipo sawasawa na 10 na 10 pale, lakini nilipowauliza wenyewe watu wa Mtole wakaniambia kwamba kuna maiti nyingine Ipo mbele kidogo unaitwa Mkongoni.
Chanzo cha hili tukio inasemekana ni taarifa za ugaidi zilizotokea upande wa pili badala ya kupiga watu risasi na kuchoma majumba na kusababisha hivyo vifo.
Na mkutano wa bunge la bajeti kwa mwaka wa fedha 2018-2019 umeahirishwa leo baada ya kudumu kwa takribani miezi mitatu. Hivi sasa tunaungana na Raymond Nyamwihula katika viwanja vya bunge Dodoma kufahamu yaliyojiri kwenye hotuba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Asante sana Charles. Hivi sasa nazungumza nawe nikiwa katika viwanja vya bunge jijini Dodoma, ikiwa ni muda mchache tu umepita tangu bunge kuahirishwa na wabunge sasa wameanza kutawanyika kuelekea katika maeneo mbalimbali wakiwa wamehitimisha mkutano wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2018 2019 kuelekea mwaka mpya ujao wa fedha 2019 2020. Mambo mengi yamezungumzwa na Waziri Mkuu hii leo, lakini moja ya vitu ambavyo amevisisitiza ni kuwaagiza wakuu wote wa mikoa hapa nchini kuanzisha vituo vya uwezeshaji wananchi kiuchumi, kwani anasema ni dhamira ya serikali kuona kwamba wananchi wanazitambua fursa zilizopo katika maeneo yao na kuzitumia vyema ili kujiingizia kipato na pia kuendeleza taifa kiuchumi. Amesema hayo hivi punde wakati wa kuahirishwa kwa mkutano wa bunge wa budget kwa mwaka ujao wa fedha.
Katika kutekeleza sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ya mwaka 2004, serikali inaendelea kusimamia uanzishwaji wa vituo vya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kama kile cha wilaya ya Kahama ambacho hupokea takriban wananchi 100 kwa siku na kina taasisi takriban 22 zinazotoa huduma mbalimbali kwa wajasiriamali. Huduma hizo ni pamoja na urasimishaji wa biashara, huduma za mikopo nafuu, elimu ya biashara, ufundi na teknolojia. Na ielekeza mikoa na halmashauri zote nchini zihakikisha kuwa zinaanzisha vituo vya uwezeshaji wananchi kiuchumi kama vile kile cha Kahama ili kurahisisha nia ya serikali ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kusisitiza kwa mara nyingine kuwa mikoa yote ambayo haijakamilisha kuandaa mwongozo wa uwezeshaji nayo ihakikishe kuwa inahakikisha swala hili ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kuanzia sasa linakamilika.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezungumzia maeneo mbalimbali ikiwemo mkakati wa serikali wa kukihuisha kilimo hapa nchini kwa kuhakikisha kwamba kilimo cha umwagiliaji kinawekewa msisitizo wa hali ya juu, lakini pia akibainisha kwamba wamedhamiria kutafuta masoko ya kimataifa ya uhakika kwa ajili ya mazao ya mkakati hapa nchini. Lakini pia ametoa tahadhari kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanakuwa salama kiafya kutokana na magonjwa mbalimbali yanayojitokeza hapa nchini ikiwemo ugonjwa wa dengue ambao katika siku za hivi karibuni umeleta hofu katika maeneo mbalimbali ikiwemo jiji la Dar es Salaam. Lakini kama tunavyotambua kwamba timu ya taifa Taifa Stars ipo kule nchini Misri ikishiriki katika michuano ya AFCON. Hilo nalo Waziri Mkuu ameligusia akiwapa moyo vijana wa Taifa Stars.
Wito sasa kwa wizara na taasisi zake, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, wachezaji, benchi la ufundi na wadau wote wa mpira wa miguu nchini, tutumie matokeo haya kujifunza, kujitathmini na kuja na mipango bora zaidi ya kuendeleza soka hapa Tanzania, hususani kwa kuwekeza kwenye soka la vijana na walimu.
Muda mfupi tu uliopita tulizungumza na baadhi ya wabunge katika viwanja hivi vya bunge ambao kwa kauli moja, kwa maana ya wabunge wa chama tawala na wabunge wa upinzani, wakionyesha dhamira yao kwamba wanaamini serikali itaenda kutekeleza ipasavyo yale ambayo wamejadili kwa takriban miezi mitatu waliokaa hapa, na wakiamini kwamba swala ambalo wamekuwa wakilalamikia la fedha kucheleweshwa katika wizara mbalimbali litafanyiwa kazi ili ufanisi uwepo katika maeneo mbalimbali. Baada ya kuahirishwa kwa mkutano huu wa budget, sasa bunge hili linatarajiwa kurejea tena Septemba 9 ya mwaka huu. Septemba 3 ya mwaka huu, kumradhi. Hayo ndio ambayo yamejiri hapa bungeni jijini Dodoma. Charles Hilary.
Asante Ray. Wakati huo huo, Spika wa Bunge Job Ndugai amelitangaza jimbo la Singida Mashariki kuwa wazi baada ya kutengua nafasi ya mbunge wa jimbo hilo Tundu Lissu kutokana na kile alichokieleza kuwa ni kutotoa taarifa yoyote kwa ofisi ya spika mahali alipo na kutojaza fomu ya maadili inayotakiwa kujazwa na kila mbunge. Spika Ndugai amesema tayari amewasiliana na ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kuendelea na mchakato wa kuandaa uchaguzi mdogo wa jimbo hilo.
Kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kinanitaka kumtaarifu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Katika mazingira kama haya nini cha kufanya? Kwa sababu hizo mbili, moja, Spika kutokuwa na taarifa ya kimaandishi au vinginevyo ya alipo Mheshimiwa Tundu Lissu na kwa maana hiyo kutoonekana bungeni, lakini pia kwa kutotoa tamko la mali na madeni kinyume na ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza G, napenda kuwafahamisha kuwa waheshimiwa wabunge, nimemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kilichokuwa kinashikiliwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa tiketi ya Chadema kipo wazi na kuwa mwenyekiti wa tume aendelee na hatua ya kukijaza kwa mujibu wa sheria zetu. Narudia kwa kumalizia, maana baadhi ya magazeti yanaweza kuandika spika amfukuza. Hapana. Katiba yetu inasema katika mazingira yale yote mawili ubunge wake unakoma na ataacha kiti chake. Ndio lugha inayotumiwa na katiba.
Ni Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai. Bado mpo nasi Azam News. Mimi ni Charles Hillary, tarejea baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Baada ya kushuhudiwa mikwamo kadha katika awamu hii ya bunge la bajeti la Jumuiya ya Afrika Mashariki, hatimaye bunge hilo linaloundwa na wajumbe kutoka nchi sita wanachama limeipitisha bajeti ya jumuiya kwa mwaka wa fedha 2019-2020 kiasi cha dola za Marekani milioni 111.4. Baada ya kujadili na kuipitisha bajeti hiyo, bunge hilo lililokuwa linaendelea na shughuli zake kwenye makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya Arusha limeahirisha vikao vyake hadi litakapoitishwa tena. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Ni mjadala ulionekana kuchukua sura mbalimbali, lakini kubwa ni upitishaji wa bajeti ya jumuiya kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Kiasi cha dola za Kimarekani milioni 111.4 ndiyo hatma ya jumuiya kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao. Lakini siku tatu mfululizo bunge likiwa limeshindwa kuendelea na vikao vyake kutokana na sababu mbalimbali. Katika kikao cha kwanza ikielezwa ni kuto kutimia kwa akidi katika baraza la mawaziri la Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini siku mbili zingine taarifa zikiwa hazikutolewa kuwa ni kwa nini vikao vilishindwa kufanyika. Lakini bunge linahitimishwa huku kukiwa na changamoto ama mjadala kuhusiana na kusuasua kwa michango kutoka kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, zingine zikiwa zinaonekana kuto kutoa kabisa michango yake na zingine zikiwa zimetoa kwa kiasi, na hivyo kuibua changamoto mpya katika mustakabali wa maendeleo na utekelezaji wa majukumu mbalimbali ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Na huko Zanzibar, makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi amesema serikali itaanza ujenzi wa bandari ya mafuta eneo la Mangapwani Unguja katika mwaka huu wa fedha ili kuziwezesha meli za mafuta kushusha shehena kubwa ya nishati hizo na kusaidia kumalizika tatizo la kuadimika mafuta Zanzibar. Balozi Seif ameeleza hayo katika hotuba ya kuahirisha vikao vya Baraza la Wawakilishi na kueleza kuwa meli ya kubeba mafuta ya MV Mkombozi nayo inatarajiwa kuwasili nchini wakati wowote kuongeza nguvu ya usafirishaji wa nishati hiyo nchini. Ali Isa na taarifa zaidi.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema tayari jitihada mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha inaendelea kukabiliana na tatizo la uhaba wa kuadimika mafuta ikiwemo ujenzi wa bandari ya mafuta Mangapwani.
Kukamilika kwake kutasaidia kuongeza uwezo wa kuipokea shehena kubwa ya mafuta kwa wakati mmoja na kuweza kusambaza mafuta kwa ufanisi ndani na nje ya nchi.
Aidha, Balozi Seif ameeleza jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha inazipatia ufumbuzi baadhi ya kero za muungano zinazosababisha kukwama kwa baadhi ya miradi ya maendeleo visiwani Zanzibar.
Lengo la mkutano huu lilikuwa ni kuwasilisha kwa ndugu zetu hali ya kutoridhishwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa baadhi ya mambo yanayotokea. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na kukwama kwa miradi mikubwa ya SMZ kunakosababishwa na sheria ya mikopo, dhamana na misaada kama ilivyofanyiwa marekebisho yake mwaka 2017, pamoja na masharti mapya ya mikopo kutoka kwa wakopeshaji kama vile Exim Bank ya China.
Mkutano wa 14 wa Baraza la Wawakilishi tayari umeahirishwa hapa Chukwani mjini Unguja, ikitoa nafasi kwa vikao vingine vya baraza kuanza mara tu ifikapo tarehe 18 Septemba 2019. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Shirika la ndege la Tanzania ATCL limezindua rasmi safari za ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Johannesburg, Afrika Kusini kwa kutumia ndege aina ya Airbus 220. Naibu Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Elias Kwandikwa amesema hatua hii ni muhimu wakati huu ambao serikali imejizatiti kufikia uchumi wa kati kupitia viwanda, huku mkurugenzi wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi akibainisha kuwa shirika limejipanga kuanza safari za India katika mji wa Mumbai mwezi ujao. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesimamisha zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wajasiriamali kwa madereva wa pikipiki na bajaji hadi viongozi watakapokaa na kuainisha tozo mbalimbali wanazotozwa na kujua zinastahili kwenda kwenye mamlaka gani. Shigela ametoa kauli hiyo wakati wa kikao maalum cha madereva wa pikipiki na bajaji wa halmashauri ya jiji la Tanga, ambapo walidai hawastahili kuwepo kwenye zoezi hilo la vitambulisho kwa kuwa tayari wanachangia kodi ya serikali kupitia tozo mbalimbali.
Nalipa bima bajaji yangu. Tatu, nalipa Sumatra bajaji yangu imeweka pale. Alafu hapo hapo naambiwa nichukue kitambulisho. Kama mtatukubalia mkuu wa mkoa tulipe vitambulisho, tunakuomba wewe ndio rais wa mkoa huu, umfikishie mheshimiwa rais atamke yeye kwamba jamani, bodaboda niliwasahau, bajaji na pikipiki, sasa nawaambia lipeni.
Mkanganyiko uliotokea kwenye vitambulisho, hatukukaa pamoja kufafanuliana, kujua viongozi bodaboda, waendeshaji mnalipa nini kwenye malipo mnayoyatoa na hizo fedha zinaenda kwa nani. Huenda tayari mnalipia vitambulisho, lakini fedha hizo zinaingia mifuko isiyotakiwa. Sasa tutaenda kuainisha na kubainisha, ili kama utaratibu huo mnaolipia vituo iwe ndio sehemu ya mchango wenu, tutaurasimisha na tutasema chombo kinachostahili kukusanya aidha ni SUMATRA au ni TRA au ni TARURA au ni halmashauri. Tutakubaliana jambo hili litakuwa limemalizika. Kwa hiyo utaratibu wa vitambulisho tunauweka pembeni.
Ni Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Tanga. Wakati sasa ni wa hali ya hewa.
Leo katika utabiri wa hali ya hewa tunatarajia kwamba usiku huu kuwa na hali ya ukavu katika maeneo yote ya nchi, huku mamlaka ya hali ya hewa ikitoa angalizo la vipindi vifupi vya upepo mkali ambao unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini pamoja na kwa pwani ya kusini, hivyo basi kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa. Watumiaji wa bahari kwa wavuvi, lakini wasafiri wachukue hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara mbalimbali ambayo yanaweza kusababishwa na vipindi vifupi vya upepo mkali. Kesho katika pwani ya kaskazini tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua katika pwani hii, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 31 katika Jiji la Tanga. Maeneo ya miinuko ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia hali ya ukavu, lakini maeneo haya tukitarajia hali ya baridi hasa katika mkoa wa Arusha na Manyara. Ukiangalia hapa tunaona kiwango cha juu cha joto kinachotarajiwa ni nyuzi joto 22. Hiyo ni hali ya baridi. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hapa pekee ndipo tunapotarajia hali ya mvua kwa kesho. Katika maeneo mengine hapa nchini ambapo tunatarajia kwamba kutakuwa kuna hali ya mvua itakazoambatana ngurumo za radi katika maeneo machache ya ukanda huu wa ziwa Victoria. Ilhali katika mkoa wa Shinyanga wenyewe ukisalia kuwa mkavu na kuwa na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 30. Na magharibi mwa nchi tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, huku pia hali ya ubaridi kidogo. Tufahamu kwamba tuko katika msimu wa kipupwe inatarajiwa, ambapo katika mkoa wa Kigoma kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 28, wakati katika mkoa wa Rukwa ni 25. Nayo hiyo ni hali ya baridi. Katikati mwa nchi Singida, Dodoma na pamoja na majirani wa Dar es Salaam, mji kasoro bahari, tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, pia vipindi vifupi vya baridi vinatarajiwa katika maeneo haya. Na maeneo ya nyanda za juu kusini, tufahamu katika msimu huu wa kipupwe maeneo yenye miinuko yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi kali. Tukiangalia hapa Mbeya, Songea, lakini hata katika mkoa wa Iringa pale tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, lakini wakazi wa maeneo haya watakwambia kwamba hivi sasa hali ni ya baridi. Mkoani Mbeya kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 23. Kiwango cha juu cha joto katika ukanda huu kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Mtwara. Mimi kwa leo sina la ziada katika utabiri huu wa hali ya hewa.
Na utabiri huo wa hali ya hewa na Mohamed Salim unatusogeza karibu kabisa na kukamilisha taarifa hii ya habari. Na tukamilishe kwa muktasari.
Kwa hiyo kimsingi tumebaini kwamba haya mauaji yamefanyika kule Msumbiji.
IGP Sirro kukutana na polisi Msumbiji kujadili mauaji ya Watanzania 9.
Nimemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kilichokuwa kinashikiliwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa tiketi ya Chadema kipo wazi.
Waziri Mkuu Majaliwa aakhirisha bunge huku Spika Ndugai akitengua ubunge wa Tundu Lissu. Na taarifa nyingine ya habari ni kesho. Nashukuru sana kwa kuwa nasi kwa muda wote ule. Kwa wale washabiki wa kandanda, michuano ya AFCON inaendelea. Mechi inayofuata hapa hapa UTV ni kati ya Afrika Kusini na Namibia. Usikose. Mimi ni Charles Hilary nikikutakia uangalizi mzuri wa vipindi na matangazo yetu yanayofuata. Alamsiki.